Naitwa Petronila Mmasi almaarufu kama Maspeti. Nimezaliwa Arusha, Arumeru, Usa River. Nimezaliwa 1994 katika kijiji cha Usa River. Nilibahatika kusoma form 1 mpaka form 6 Arusha, na nikajiunga na chuo cha ufamasia Dar es Salaam, nikabahatika kumaliza, lakini vile vile nilibahatika kuajiriwa kwenye hospitali moja. Na changamoto iliyonipata kwenye ajira ni mshahara. Unakuta mshahara ukizi, na nilikuwa naishi kwenye jiji ambalo kila kitu ni expensive. Kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza kabisa iliyonitoa kwenye ajira. Kwa mwezi nilikuwa nalipwa kama 670,000. Nilikuwa naishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa mwezi nilikuwa naweza tukalipa 250,000, bado usafiri, maana hawezi kufanya kazi karibu na nyumbani. Kwa hiyo ni ndio chanzo kikubwa kabisa nikaondoka kwenye ajira. Ni miaka miwili iliyopita ndo niliondoka kwenye ajira. Kwa hiyo nilikuwa na miaka 25 na sasa hivi na miaka 27. Baada ya hapo nikakutana na page Instagram ya Fursa, nikaifollow, nikajaribu kumtafuta, akanishika mkono akaniambia ni kitu kizuri ukitumia mtandao wa kijamii vizuri kama Facebook na Instagram au mtandao wote wa social media unaweza kukupatia pesa. Nikajaribu kumdadisi, akaniambia lakini inahitajika uwe na kipato, yani uwe na mtaji mdogo chini ya 500,000. Nilitaharuki kwa sababu hicho kipindi ni kipindi ambacho nilikuwa kwenye ajira, lakini nilikuwa natafuta mtaji kama milioni 5 ili niweze kwenda Kariakoo kuuza labda viatu kama machinga mdogo mdogo. Lakini katika hicho kipindi nilivyokutana na hiyo page Instagram ya Fursa, kweli nataka niwaambie kitu kimoja, sio kila kitu unachokifikiria ni pesa. Hata mawazo, tukipata mtu kukutoa kwenye hali moja kukupeleka kwenye hali nyingine. Mimi nilipata mawazo, na nilivyopata ile mawazo nilikuwa nawaza tu sio kila kitu ni pesa. Hata ile kupata mtu kukushauri, kukuambia, atakushika mkono, tafuta hichi na hichi, na kweli sikuzembea, nikaona sio kila page Instagram ni page ya utapeli wala page za uongo. Nakumbuka nilichukua hatua 2019, nilichukua hatua 2019 mwezi wa 12 tarehe 28. Niliweza kuondoka kwenye ajira, nilikuwa niko likizo wiki ya pili, na nilivyomaliza likizo ambayo nilikuwa natakiwa nirudi kazini mwezi wa kwanza 2020, sikurudi. Yule mtu nilimtafuta, na nakumbuka kuna kipindi mlishia kumhoji huyo dada kwenye kipindi chenu cha Millard Ayo. Ni dada ambao yuko Kigamboni, mliwahi kumhoji. Ni dada alionishika mkono mimi. Aliniambia, Peti, tafuta tu mtaji wa 500,000. Nitakushika mkono, nitakuelekeza jinsi gani unaweza kuwa milionea, na inategemeana na wewe una uchungu gani wa maisha. Na kilichonivuta mimi mpaka nikaamua kujikakamua na kufanya haya yote, niliweka nadhiri kwa Mungu. Nilimwambia Mungu, utakaponipa milioni sio kuwa na kazi, nitafanya mambo makubwa, nitawajengea kwanza wazazi wangu nyumba, kwa sababu tuko tunaishi kwenye nyumba ambayo haina hadhi. Kulingana na mimi nilisoma Dar es Salaam, nimekuwa Dar es Salaam muda kama wa miaka kama 7-8, kwa marafiki zangu walikuwa ni watu wenye pesa. Kwa hiyo nikienda kwao unaona maisha yao yalivyo. Kwa hiyo nikawishi nikasema okay, mimi kama mtoto wa kike nikipata pesa, ndio mimi sio wa kwanza, mimi ni wa nne, lakini nikawa nasema nikipata pesa nitaenda kurejesha furaha wazazi wangu. Na kweli hamwezi mkaamini, chochote unachokipanga na ukamtanguliza Mungu mbele, hakuna kinachoshindikana. Na kampani, mimi nilitumia mtandao wangu wa kijamii vizuri, huwa situkanagi, huwa sikomentigi vibaya, huwa napenda kufuatilia peji za watu ambao waliofanikiwa na mimi natamani kufanikiwa. Na ndicho kilichonivuta na mimi nikatamani kufanikiwa, na hatimaye ndani ya miaka miwili nimekuwa hivi ambavyo nilivyo. Nimepata mambo mengi ambayo hata kwa umri wangu mwenyewe najitaharuki, najishangaa. Kweli kwenye kijiji chetu sasa hivi wamekuwa wananiogopa kwa sababu wako waliozaliwa pale ni watu wazima, watu wakubwa, walishazoea kuona watu wanaendesha magari, wanaojenga nyumba ni watu wastaafu, watu kuanzia miaka 45 kupanda juu, lakini walishangaa why mtoto mdogo ameweza kufanya yote haya. Ni kwa sababu nilikuwa na nidhamu ya shilingi 100, shilingi 50. Na sio tu hivyo, yani ninaishukuru niliweza, huyu dada aliweza kuniingiza kwenye kampuni moja ya madawa na nikaweza kufanya nao kazi. Sasa hivi yani namshukuru Mungu kwa sababu kipato ninachopata kwa siku na yani nikipata kipato kwa siku na kwa mwezi ni vitu vitu, yani naweza nikatengeneza a lot of money. Kwa hiyo nilisema nitarejesha hata nipate 200 300, nitaenda kuwekeza kwenye familia yangu. Na kweli nimeweza kuwajengea wazazi wangu nyumba ya thamani ya milioni 135. Usa River mahali nilikozaliwa ndo mahali ambapo niliamua kabisa kurejesha furaha ya mafanikio yangu. Hapa ni kwangu, nyumba yangu ina thamani ya milioni 200.
Na nimenunua vitu quality, nimenunua furniture quality, jiko langu liko quality, kila kitu ni quality kwa sababu nilikuwa na wish siku moja nikae kwenye kitu ambacho nasema I wish hichi ni kitu changu. Niko hapa Njiro, ni nyumba ambayo iko sehemu ambayo yani ni sehemu yenye ubaridi, yani haihitaji uwe na AC. Jambo la kwanza, tunaweza tukasema tulioko Dar es Salaam au mlioko Dar es Salaam, naweza kuambia ni Masaki ndogo au Mbweni. Yani ndio Mbweni na Masaki ndogo ya Arusha. Unajua viko vitu vya kutengeneza lakini sio vya kwangu. Yani najiproud sana kuwa kwenye nyumba nzuri kama hii. Yani najiproud kuendesha magari mazuri, nina magari matatu, yani I'm so excited. Nina gari yangu ya kwanza ni Harrier Lexus, ni gari nzuri sana, ni Pearl White. Nina gari ya pili ni Alphard, na yenyewe ni rangi ya silver, na gari ya tatu ambayo ni AST ambayo ni black. Yani ninafurahi sana. Atakayeongea na aongee, kwa sababu huwezi kumnyima kila mmoja kuongea. Hauwezi kumnyima hata mmoja kuongea. Lakini naongea kwa sababu ni vya kwangu na vimiliki. Na mimi naitwa mama mwenye nyumba, sio mama mwenye gari. Na unaweza ukanunua gari lakini usio mama mwenye nyumba. Mimi namiliki gari, namiliki nyumba na nina viwanja viwili Dar es Salaam Mbweni. Kwa hiyo ninavimiliki na I wish mwakani mwezi kama huu nitasimama na gorofa yangu Dar es Salaam. Na nyie mtakuwa ni shahidi. Mimi nilishikwa mkono na mimi niko tayari kumshika mkono yoyote anayehitaji. Eza umesoma au hujasoma. Eza una, yani mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hichi ni kitu anaweza kukifanya mtu aina yoyote. Yani ili mradi tu uwe na akili timamu. Eza umesoma au hujasoma. Tusitupie tu lawama kila siku serikali, kila siku serikali haitoi ajira. Ajira itatoka watu wangapi? Kwa mfano tunaweza kusema takwimu ndogo tu, watu waliomaliza mwaka jana mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 yapata labda watu 50,000 na kitu. Hebu niambie kuna ajira gani za 50,000 na kitu hapo? Mwingine anataka tu, yani unajua tumezoea vitu vilaini na hichi ni kitu kilaini zaidi kwa sababu mimi siumii, sitoki, siendi kwenye jua, nafanya kwenye simu yangu. Naitumia Instagram yangu na Facebook vizuri. Tumeelewana? Instagram naitwa Maspeti. Wengi wamezoea kuniita bibi wa taifa. Haikuwa kazi rahisi. Lakini nataka niwaambie ni kitu ambacho na kitu kinachotakiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwanza kabisa uaminifu. Usiwe ni mtu wa janja janja, kuwa mwaminifu na utaona Mungu atasimama upande wako. Nyuma yangu na watu zaidi ya 50. Kwa hiyo ni watu ni wengi na bado naendelea kushika mkono, sio vijana tu, sio vijana wa kike na wa kiume, hata wazee, yoyote anaweza kufanya. Au kama vipi unaweza ukanifollow kwenye peji zangu na peji mbili ya Pesa Heshima Mjini, Pesa Heshima Mjini au Maspeti. Niko tayari kukushika mkono na wewe siku moja usimame uwe kama mimi. Using'ang'anie tu ajira na using'ang'ane tu na mshahara. Unaweza, hii ni wanakuambia ni plan B. Unaweza kuwa kwenye kazi yako lakini bado ukawa umejiajiri kwa namna moja au nyingine.
Mimi naishi Magadirisho. Hivyo. Ndio. Naishi na mume wangu na wajukuu zangu. Watoto watano. Alionijengea ni Peti. Baada ya kusoma, nilivyojitahidi kumsomesha, basi akaona la muhimu shukrani na tubadilishie mahali tulikuwa tunaishi. Na sasa tunaonekana kwamba na sisi tuna hadhi kwenye familia. Mara nyingi sana wamesema ni Freemason, labda sio pesa zake, labda sio nini. Lakini sijui yeye kama yeye anaelewa kwamba amepataje na anatumia juhudi gani.